Neema ni nini? Neema ni uwezesho wa kimungu katika kukamilisha jambo fulani. Kuna aina mbili za neema. Neema ya kwanza, neema ya jumla. Neema ya pili, neema maalum. Neema ni nini? Uwezesho wa kimungu katika kukamilisha jambo fulani. Kwa hiyo ukisikia mtu akisema hivi ni kwa neema ya Mungu, maana yake ni kwamba asingeliweza hilo jambo kulikamilisha mpaka neema ya Mungu imefanyaje? Imehusika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye maisha haviwezi kwenda kama neema ya Mungu haijahusika. Kuna vitu hata kama una akili, umesoma, una vyeti vizuri, una watu wazuri, una connection, una akili ya kufanya kwa ujuzi wako wote, lakini kuna vitu kwenye maisha huwezi kuvifanikisha mpaka msaada wa Mungu uingie hapo. Msaada wa Mungu ni nini? Neema. Kwa hiyo utajiuliza, mbona nimeomba mambo fulani hayaendi? Mbona nimeomba sana kitu hakijaenda? Hicho kitu kilikuwa kinahitaji maombi. Kilikuwa kinahitaji nini? Neema ya Mungu. Kwa hiyo kuna neema ya jumla. Neema ya jumla ni ipi? Ni ile ambayo mtu yoyote akiokoka tu anakuwa nayo. Kwa mfano, ukiokoka, tumesema tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Kwa hiyo ukiokoka tu umepata neema ya jumla. Mtu yoyote tu ambaye ameokoka ana neema ya jumla, maana yake umesamehewa dhambi kwa neema. Hujafanya kazi yoyote kusamehewa dhambi. Hujafanya chochote kusamehewa dhambi, ila msaada wa Mungu umehusika mpaka umefanyaje? Umesamehewa dhambi. Hiyo ni nini? Ni neema ya jumla. Neema ya jumla ni zile zingine zote ambazo kwa mfano ukifanya wajibu wako kitu kinatokea, usipofanya hakitokei, bado ni neema ya jumla. Ukifanya wajibu wako kitu kinatokea, haujafanya kitu hakitokei. Uko shuleni, wenzako wanasoma, we hausomi. Hata kama una neema itakutaka bado ufanye kazi. Neema unayo, lakini na wewe kuna wajibu wako wa kufanya kabla ya msaada wa Mungu kuja kwako, na wewe una wajibu wako wa kufanya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo umeomba kwa Mungu, Mungu afanye, na una hakika maombi uliomba yanatosha, lakini havijafanyika kwa sababu hivyo vitu vilikuwa havihitaji maombi, vilikuwa vinahitaji nini? Neema. Kwa kama kuna aina ya maombi ulikuwa unayataka, ulitakiwa uombe neema. Utajuaje kama hiki kinahitaji neema ya Mungu na hiki kinahitaji maombi? Utajuaje? Jambo la kwanza, ukiona unataka kufanya jambo lakini unasikia uzito ndani yako kulifanya, hata kama unaliweza, liache, omba neema. Nitajuaje kwamba hapa nahitaji neema ya Mungu? Jambo la kwanza, ukiona unataka kufanya jambo au umepanga kufanya jambo na unao uwezo wa kulifanya na unajiona kabisa una uwezo wa kulifanya likakamilika, lakini ukaona uzito ndani, unasita kulifanya hilo jambo, hofu inakuja, maana yake ni kwamba hata kama una uwezo wa kulifanya, unahitaji neema ya Mungu. Neema ni nini? Uwezesho wa kimungu katika kukamilisha jambo fulani. Nitajuaje kwamba kwenye hili jambo hili, pamoja na kwamba na uwezo wa kulifanya na ujuzi wa kutosha, lakini hapa nahitaji neema? Nitajuaje? Ukiwa na hofu fulani ndani, uzito fulani, kuna jambo ambalo siku zingine unalifanya kawaida, unalifanya kawaida, unalifanya kawaida na mambo yanakwenda, lakini siku unataka kulianza unakuta kuna hofu fulani inakuja. Wewe ni mfanyakazi, umeajiriwa sehemu, unafanya kazi vizuri kwenye ofisi fulani unafanya, lakini ukashangaa kuna wiki unasikia uzito kwenda kazini. Maana yake ni nini? Kuna mkono wa Mungu unahitajika hapo. Pengine kuna vita imeshatumwa kwenye ofisi yako hapo, kwenye eneo lako la kazi. Kwa hiyo unajikuta Roho wa Mungu anakusemesha huko ndani, hapa unahitaji msaada wa Mungu. Jamani, mbona ni kazi yangu na nimeizoea kuifanya siku zote? Mbona najua nini cha kufanya? Kwa nini hapa na sita? Ni Roho wa Mungu anaelewa. Tayari kuna vita kwenye hiyo kazi, kuna vita kwenye ofisi, kuna vita kwenye hilo jambo. Hata kama ulikuwa unalifanya na unafanikiwa, this time usiende kwa akili yako. Omba nini? Neema. Ndio maana unasikia hofu ndani yako, unashindwa, unakosa ujasiri. Katika vitu ambavyo mimi namshangaa Mungu, hapa ni madhabahuni kwangu, Mungu amenipa, nimepazoea kwa maana ya napajua, na uwezo hata kuja saa yoyote nikaja hapa nikaomba, usiku naweza nikaja hapa nimevaa tu kanzu langu nikaingia hapa nikaomba, lakini ikifika siku ya Jumapili kabla sija hapa nasikia hofu fulani, nakuona kama na pressure fulani hivi. Kale ka pressure ni nini? Roho wa Mungu ananiambiaje? Unahitaji neema, usiende kwa mazoea. Kwa kuna vitu ambavyo ukienda kwa mazoea unakwama. Sasa jiulize, kwa nini kuna mambo unayaweza yako ndani ya uwezo wako, unakaa unasema nimeshindwaje hili jambo, mbona mimi naliweza hili jambo? Ni kwa sababu lilikuwa halihitaji uwezo, lilikuwa linahitaji nini? Neema. Neema ni nini? Msaada wa Mungu katika kukamilisha jambo fulani. Je, uwezo wa kulifanya huna? Unao. Uwezo wa kufanya hilo jambo huna? Akili Huna. Kwa nini unasita? Kwa sababu unahitaji nini? Neema. Hiyo ni neema ya nini? Ya jumla. Neema ya jumla ni ipi? Ile ambayo kila mtu anakuwa nayo. Ya kwanza nimesema kila mtu anakuwa nayo, ukiokoka tu unaipata. Neema gani inaitwa? Neema ya wokovu. Ukiokoka tu tayari unakuwa nayo. Kitu cha pili, neema nyingine ambayo ni ya jumla lakini ina tofauti kidogo, ni ile ambayo inakutaka uwajibike. Neema ya jumla hiyo hiyo inakutaka uwajibike. Pamoja na kwamba una hiyo neema, lakini bado na wewe unawajibika. Kwa Mungu hafanyi, ila Mungu anakusaidia wewe kufanya. Aina nyingine ya neema, yani ni neema ya jumla, lakini tafsiri yake nyingine au namna nyingine ya kuiongelea ni kwamba hii aina ya neema inataka msaada wa Mungu, lakini kabla ya msaada wa Mungu kuja, wewe una cha kwako cha kufanya. So lazima kwanza uonyeshe nia, uonyeshe uwezo, uwe na utayari wa kulifanya hilo jambo. Alafu mwambie Baba, nataka kufanya hili jambo, lakini bila wewe sitaweza. Naomba neema yako. Kwa neema ya Mungu ikija hailibebi jambo. Neema ya Mungu ikija inakubeba wewe uliweze jambo.